Kufanya uogope. Ni vizuri kujua ya kwamba kupitia nguvu za Bwana, kupitia nguvu za Mungu na kupitia neno lake ambalo amenena katika neno lake, hiyo mambo inawezekana. Bwana asifiwe. Hata kama mtoto ni wa bangi na unaona huyu hawezi akabadilika. Kuna mwingine nilikuwa naambia mama, namwambia another mama that nilikuwa namwambia tuombee hawa watabadilika, ananiambia hawa hawawezi, amejaribiwa amekataa kabisa. Nikamwambia sasa hii una confess hii ni ya nini sasa? Bwana asifiwe. Ni vizuri kuconfess positively hata kama situation ni wazi kabisa. Bwana asifiwe. Ni kweli kulikuwa na giant, lakini kwa uwezo wa Mungu wetu hizo giant ni lazima ziiname. Bwana asifiwe. Natangaza katika jina la Yesu, irimo ciothe iria ciĩ mũtũrĩre ambazo ziko katika maisha, wale Goliathi wote wako katika maisha yako, ukiwaona mwili wako unatetema, naomba katika jina la Yesu ya kwamba wote wataanguka katika jina la Yesu. Hizo Goliathi ambazo ziko katika maisha yako, hizo irimo ambazo ziko katika maisha yako, nazitangazia unapoendelea kuamini Mungu ya kwamba zote zitainama katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kile ambacho kimeshikilia maisha yako, kile ambacho kimeshikilia your promises ambazo Mungu amekupatia, ambazo Mungu ameachilia katika maisha yako, na zitangazia siku ya leo by force zikaachilie katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba na watoto wetu wataketi nasi around the table na furaha. Bwana asifiwe. Na shetani amekunyang'anya wao, hakuna furaha katika familia yako, ni shetani amechukua. Na natangaza katika jina la Yesu akawaachilie ili neno la Bwana likatimie katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba and we serve the Lord, tutumikie Mungu na yeye. In the book of Job chapter 36 verse 11 inasema kwamba tumikia Mungu na umserve, na siku zako zitakuwa za furaha na manufaa. Bwana asifiwe. Miaka yako itakuwa ya furaha na manufaa. Natangaza katika jina la Yesu, kama umeamini ili neno la Bwana ya kwamba furaha yeyote shetani amekunyima, sasa ukaipokee kwa lazima katika jina la Yesu. Manufaa ama progress ama prosperity ambayo Mungu ametuahidi na uioni katika maisha yako, ukaipokee katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na natangaza tunapojitoa sasa kuchukua kile ambacho ni chetu, utajiri wa hii dunia ni wetu. Najua hivyo. Bwana asifiwe. Utajiri wa hii dunia ni yetu. Kama umeokoka na unatembea kwa njia ya utakatifu, kwa sababu hapo ndio the key. Kama umeokoka na unatembea katika njia za utakatifu, all the promises, all the good things, gold and silver belong to our God. Our God is our Father. Bwana asifiwe. Ni zetu. Bwana asifiwe. I mean, you to trust. Don't waste time trusting the Lord. Serve the Lord. Walk in righteousness. Tembea katika utakatifu. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba utakatifu unainua taifa. Utakatifu unainua taifa. Hivyo hivyo utakatifu unainua familia. Hivyo hivyo utakatifu unainua mtu. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba hakuna kitu ataficha ama atapatia wale ambao ni watakatifu. Praise the name of the Lord. So ni juu yako kuelewa ya kwamba kuna vitu pia itabidi utengeneze njia zako na Mungu ili uzipokee. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine ni midomo yetu. Jeremiah chapter 1 verse 10, Biblia inasema ya kwamba na Mungu akagusa Jeremiah mdomo wake kwa kaa la moto. Bwana asifiwe. It is because of confession. Na sasa after that akamwambia, na nimekupatia sasa nguvu na mamlaka ya kuharibu.
Asifiwe. Nimekupatia nguvu na mamlaka ya kudestroy, to uproot, kung'oa. Bwana asifiwe. Na kuharibu. Na pia nimekupatia nguvu na mamlaka ya kujenga. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati umetengeneza mdomo wako, confession yako, kama vyenye Caleb na Joshua waliconfess, ndio irimũ ciĩkuo, no rĩrĩ twĩ na Ngai. Bwana asifiwe. Maũndũ ni mabaya, lakini tuwe na Ngai. Corona ĩkuo, lakini tuwe na Ngai. Confession. You are not going to die. You have God. Praise the name of the Lord. There is a verse inasema hivi katika kitabu cha Peter. First Peter. First Peter inasema hivi. I want to show you First Peter verse 4, chapter 4 verse 11 inasema hivi. Na mali inasema ya kwamba speak oracles of God. Among vile vipawa umepatiwa, Biblia inasema ya kwamba na unene makuu ya Bwana. Read to us hapo, mtumishi wa Mungu. First Peter chapter 4 verse 11.
First Peter chapter 4 verse 11 says, if anyone speaks, he should do it as, sorry, if anyone speaks, he should do it as one speaking the very words of God.
Praise the name of the Lord. Kama mtu anaongea, aongee kama ananena maneno ya Mungu. Bwana asifiwe. And this is the word of God. Wakati unaongelesha watoto wako, waongeleshe neno la Bwana. Wakati mwingine unasikia kumtukana, unamwambia wewe umebarikiwa. Praise the name of the Lord. Unamwita kwenda huko wewe kubarikiwa. Praise the name of the Lord. You are impacting your children with the word of God. You are doing the word of God. Wakati mwingine unachuna mtoto wako, unamwambia kuja umebarikiwa, badala ya kumtupa huko unamleta hapa. Confessing. Kama kuna kuongea utaongea, acha ongee maneno ya Mungu katika situation yako. Usiseme nimefinyilika. Sema ya kwamba mimi najua mimi ni mshindi katika Bwana. Kwa sababu hivyo ndivyo tunaambiwa. Na ndakwĩra utapokea kile shetani ameiba katika maisha yako. Bwana asifiwe. First Peter chapter 3, I think verse 10 inasema refrain your tongue from speaking evil. Ama ufanye mdomo wako usiongee mabaya. Did there mtumishi wa Mungu. First Peter chapter 3 verse 10. Don't know whether it's 10 ama ni 16.
Verse 10, it says, whoever would love life and seek good days must keep his tongue from evil and his lips from deceitful speech.
What? Praise the name of the Lord. Ni nani anaweza kutupatia kwa Kikuyu hiyo version? Kuna mwenye ako na nini ya Kikuyu? Mimi wote ututhomera. Patia, ni sawa mama tusomee.
First Peter.
3 mwari wa 10.
Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete gũkenerera muoyo wake no eyonagĩre matukũ mega, ũcio nĩarĩgiragĩrĩria rũrĩmĩ rwake rũtikanoige ũũru, na mĩromo yake ndĩkanaarie ũrongo.
Praise the name of the Lord. Yule ambaye anapenda maisha yake, yule ambaye anataka kuonja maisha mazuri, praise the name of the Lord, ni lazima ufunze mdomo wako kutoongea mabaya. Praise the name of the Lord. Na kutoconfess mambo mabaya kama unapenda maisha yako. In other words, inasema kama unapenda maisha yako, nena, tumia mdomo wako kunena oracles of God ama the word of God. Praise the name of the Lord. We are made of the word of God. Hallelujah.
Akina Murehu na akina Hian, Mungu anawapenda.